Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail iqra'u alqur'ana fa inna Allaha la yu'adhibu qalban wa'a alqur'ana, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuafikisha sisi ndani ya muda huu tukawepo hapa kwa ajili ya kukisoma kitabu chake. Sisi tukiwa na fikra kama hii, wako wengi walio binadamu kama sisi, lakini fikra yao ilikuwa ni ya kumwasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wachache kutoka miji mbalimbali tunapaswa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha pamoja huko peponi kwa salama na amani. Ndugu zanguni katika imani, ninakusudia kusema machache ambayo yatakuwa ni sababu ya kuwa na hamasa, ima kupata hamasa kwa mara nyingine, kisha mara nyingine kukusanyika kama hivi kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Wengine wakawa wanaisoma hiyo Qur'ani na wengine wakawa wanasikiliza. Na lau kama tutaendelea na usomaji wa Qur'ani tu pasina kupata chakula cha roho, huenda faida yetu ikawa ni chache, au huenda hata hasara ikatukabili huko mbele. Sasa kwa vile tumekutana pamoja kwa lengo moja, kwa nia moja, basi hapana budi tushajiishane kidogo ili tujisikie raha zaidi na tuwe na matumaini makubwa zaidi kwamba sisi insha Allah tutakuwa ni watu wa peponi. Ndugu zanguni katika imani, tunarejea kwa mara nyingine tena, tuna haki ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala pale ambapo imekuja fikra kama hii ambayo imetukutanisha sisi watu kutoka miji mbalimbali na kutoka makabila mbalimbali, na tukawa tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumtaja Mungu. Ndugu zanguni, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa nini tuseme hivi? Ni kwa sababu imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yab'athanna Allahu yawma alqiyamati aqwaman, wallahi Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu siku ya Kiyama, ala manabirin min lu'lu'i, wakiwa wako kwenye minara ima mimbari za lulu. Kwanza, fi wujuhihim nur, kwenye nyuso zao mtaonekana nuru kali kabisa. Lakini ala manabirin min lu'lu'i, watakuwa wametulizana vizuri, hawana wasiwasi wowote kwenye minara ima mimbari za lulu. Yaghabituhumu nnasu, watu wengine watawalilia wivu, yani watawatamania, watawahusudu kwamba nafasi ile ingelikuwa ni ya kwao, na watakaofanya hivyo watakuwa ni mitume pia, kwa mujibu wa hadithi nyingine sahihi zilivyothibiti. Yaghabituhumu nnasu Watu wengine watawatamania nafasi zile na uzuri ule waliokuwa nao. Lakini cha ajabu zaidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laisu bianbiyaa, watu hao watakuwa sio mitume, wala shuhadaa, wala watakuwa sio mashahidi. Akawatoa kabisa kabisa fikra, akaiondosha kabisa kabisa fikra kwa maswahaba kwamba wasije wakajiona labda watu hao watakuwa ni wao. Ndiyo akasema kwamba laisu bianbiyaa, watu hao watakuwa sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi. Mara tu kwa uzuri wa lugha hii, alikuwepo marabu mmoja wa shamba, akapiga magoti na kwa baadhi ya riwaya akainua mkono ili aonekane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yule sahaba akasema, ya Rasulallah, an'ithum lana, kwa baadhi ya riwaya jallihim lana, kwa baadhi ya riwaya hallihim lana naarifuhum. Hebu Mtume tusifie, tuwekee wazi watu hawa tuwajue ni akina nani. Hatimaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, humul mutahabbuna fillahi, hao ni watu waliokuwa duniani wanapendana kwa ajili ya Mungu mmoja. Niwaulizeni ndugu zanguni, tunapendana tunachukiana? Tunapendana kiasi ambacho tunapongezana na kupeana moyo, angalau kwa kumpa sadaka japo ndogo yule msomaji. Wanatoka wapi ya Rasulallah? Min qabaila shatta, watu hao watakuwa au walikuwa wanatoka makabila mbalimbali, wa biladi shatta, na miji tofauti, yani miji mbalimbali. Yajtamiuna ila dhikrillahi yadhkurunahu, walikuwa wanakusanyika pamoja kwenye utaji wa Mungu na wanamtaja huyo Mungu. Sallu ala nabi. Tukiulizana ndugu zangu, ni tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia na tunaendelea, tunamtaja nani? Je, tunayo matumaini? Hatuna. Tunayo matumaini? Hatuna. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kwanza tunatoa faida hii tujisikie raha zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunajisikia, kwa sababu sasa tumekuwa na matumaini mengine kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Lakini jengine ambalo linapatikana kwenye makazi kama haya, iwapo sisi tutaisikiliza Qur'ani na tukaizingatia, hatimaye kwenda kuifanyia kazi, matumaini mengine ni kurehemiwa, kupata rehema za Mola wetu ambazo zitasababisha pepo tokea tulipokaa hadi tutakapoondoka, kwa sababu tutakapoondoka kwenye makazi haya, linalotarajiwa kwetu ni yale mabaya yetu tuliyokuja nayo, yani madhambi tuliyokuja nayo hapa, Mungu yote atayabadilisha kuwa ni mema, halafu atatusamehe mengine. Lakini zuri zaidi, tarajio kwa mujibu wa hadithi sahihi, tukiagana hapa, malaika na wao watapanda mbinguni, wataulizwa mengi, lakini mwisho wa matokeo Mungu atasema basi watu hao nimewasamehe, hata kama pengine kutatoka ile kauli, mbona kuna mtu kama kenda kwa haja nyingine tu. Jibu litatoka kwa hao aliokaa nao, hawi mbaya huyo. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni katika imani, si hayo tu tunaoyapata hapa, zimethibiti hadithi mbalimbali. Man istama ayatan min kitabillahi ta'ala kanat lahu nuran yawm alqiyama, mwenye kusikiliza ile aya moja inayotokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Siku ya Kiyama aya hiyo itakuwa ni nuru kwake, lakini pia imethibiti hadithi vile vile na kwa yule mwenye kuisoma. Ndugu zanguni katika imani, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie malipo haya kamili kwa kamili. Lakini vile vile tuseme ndugu zanguni katika imani, usomaji huu wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi ulikuweko toka wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa na wasomaji wake wa kawaida, lakini alikuwa na msomaji wake kwa siku hizo ni Abul Basit kwa upande wetu wa sasa, kwa siku hizo ni Aba Musa al-Ash'ari, ambaye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimsifu kwa kusema, ya Aba Musa al-Ash'ari, ewe Aba Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmara min mazamira ali Daud. Aba Musa al-Ash'ari, we hata hujapewa sauti, we umepewa zumari. Katika zumari, yani sauti nzuri za watu wa Nabii Daud alayhi salam, walikuwa na sauti nzuri, huko ndiko ulikorithi. Lakini kumbe hata na sisi tunatarajia leo hii angelikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yetu, angelitusifu kwa kheri. Mnasema yawezekana tunamzidi Aba Musa al-Ash'ari kiasi ambacho Mtume mwenyewe alikuwa mara nyingine mwendo unampotea, anapita sehemu ya jua, na kule Madina jua linakuwa ni kali na joto, lakini pia mwendo unampotea kidogo kwa kumsikia Aba Musa al-Ash'ari, kiasi ambacho hata Umar ibn al-Khattabi alikuwa anapofungua shughuli yake yoyote ya kidini anamuita Aba Musa al-Ash'ari na anamuambia kwamba dhakir lana rabbana, hebu kidogo Aba Musa al-Ash'ari tukumbushe Mola wetu, ikra ma tayassara min al-Qur'an, hebu soma kidogo chochote katika Qur'ani ili tujisikie raha kabisa.
Ala Muhammad.
Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa watu ambao ninawapenda sana dunia hii ni nyinyi. Semeni alhamdulillah. Na lau kama shughuli hii msingeli nialika, mngelikuwa mmenifanyia dhulma kubwa sana, na ingelikuwa kama mumenisahau na mumenitenga. Lakini Mungu awapeni moyo huu huu, muwe mnanialika, tunashirikiana pamoja. Mimi nitafanikisha kwa upande mwingine, nyinyi mtafanikisha kwa upande mwingine. Na mimi nilikuwa nikisoma Qur'ani, tena kwa siku hizo ilikuwa nikiitwa Abul Basit.
Habari sasa, ya salam. Ya salam.
Sasa
Allah salma alayk.
kwa vile nina mazoea ya mapema, basi huwa ninafurahika sana. Tumefahamiana. Na kwa nini nifurahi nitasema katika umaliziaji, kwa sababu hatusemi muda mrefu, hatuna hamu ya kusema, tunasema siku zote, nyakati zote. Kwa hiyo tunataka tuseme kidogo ndo tunamalizia. Tushafika nusu, karibuni tutamalizia, aje karibu hapa tuendelee kufaidika.
Ya salam.
Lakini nimwambieni ndugu zanguni katika imani, hii Qur'ani tunayoisoma hii, hapa tulipo hapa hamna habari na hamuoni, hapa tuko kwenye karamu ya Mungu. Tuko kwenye karamu ya nini? Na kwa nini tuseme hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza akasema, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa inna Allaha la yu'adhibu qalban wa'al Qur'ana, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu hendi kuadhibu moyo wa mtu ambaye umehifadhi Qur'ani na akaifanyia kazi. Kwa sababu kuhifadhi peke yake tu siyo hoja. Imekuja aya inasema, kitabun anzalnahu, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha, ilaika, kwako wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, liyadabbaru ayatihi, ili watu wanaposoma wazingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albabi, na wakumbuke yale yaliyokuwemo ndani yake, kimaana kitafsiri, wale wenye akili nzuri.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa inna Allaha la yu'adhibu qalban wa'a al-Qur'ana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hendi kuadhibu moyo wa mtu ambaye umehifadhi Qur'ani. Halafu akasema kwamba wa innal Qur'ana, na hakika Qur'ani maadubatullahi, ni karamu ya Mungu, man dakhala fihi fahuwa amin, mwenye kuingia kwenye karamu hiyo akawa anaisoma Qur'ani, anaisikiliza, huyo yuko kwenye amani. Waman ahabba alqur'ana falyubshir, na yule ambaye utamuona anaipenda Qur'ani, basi kwa kila atakayemuona au atakayemsikia huyu mtu kwa alivyo anaipenda Qur'ani au akatamka hasa, basi falyubshir, mwenzake ambashirie kheri, amwambie hapo hapo, usije ukaacha kusoma Qur'ani tena ukenda ukakamata vinanda ukapiga, ukenda ukaimba nyimbo ukaziona zina maana kuliko Qur'ani. Waman ahabba alqur'ana falyubshir, na yule atakayekuwa anapenda kusoma Qur'ani mwenzake ambashirie kheri, amwambie kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho kitakwenda kumwokoa mtu siku ya Kiyama. Iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu hiyo Qur'ani siku ya Kiyama itakuja ikiwa inamuombea yule aliyeisoma kwa ikhlasi na akaifanyia kazi. Ndugu zanguni katika imani, tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mengi ya kufanya dunia hii ambayo humpatia mtu pesa, ingawa kwa njia ya haramu, lakini sisi yote tumeacha, tumeona chaguo letu bure, kila mmoja agharimike, lakini tukutane pamoja kama hapa tukiwa tunakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tarajio letu inshallah hivi hivi mpaka wapi ndugu zanguni? Mpaka peponi. Allahumma jalna min ahli aljanna. Sasa tumalizie kwa kusema hivi ndugu zanguni, lallahu ashaddu adhanan, ana Mwenyezi Mungu kusikiliza zaidi, ana Mwenyezi Mungu kusikiliza zaidi kwa nani? Ila rajuli alhasani sauti bil Qur'ani, kunako mtu ambaye ana sauti nzuri kwa kusoma Qur'ani. Min sahibi qainatin ila qainatihi, kuliko mtu aliyemrekodi mwanamke mwimbaji mwenye sauti nzuri, mwenyewe akawa anamsikiliza na anajisikia raha. Basi Mungu anasikiliza zaidi kwa mtu ambaye ana sauti nzuri anasoma Qur'ani. Tena kwa baadhi ya riwaya yajharu bihi, anajihirisha, wenzake wanapata faida. Ndugu zanguni katika imani, tuko kwenye kheri. Tunafahamiana jamani? Tuko kwenye kheri. Tena tusije tukageuzwa upande mwingine tukaona kusoma Qur'ani hakuna maana, hakuna faida. Kwa upande wa kidunia pengine unayoiona, ukaona bora uzunguke upande mwingine upate faida. Utapata, lakini faida hiyo ni kama faida ya ulevi, madhara yake ni makubwa zaidi. Sasa ndugu zanguni katika imani, wasia wetu kwenu, tushikamane sana na kuisoma Qur'ani. Na Qur'ani inatakikana inaposomwa mtu asome kwa sauti nzuri, kwa ahkami, kwa sababu man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, mtu asiyesoma vizuri Qur'ani, asiyesikitika anapoisoma Qur'ani si mwenzetu, kwa sababu pia imethibiti riwaya iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, lakini pale mnapoisoma wabuku, lieni, usicheke. Fa illam tabku fatabaku, na kama hamtalia kwa hiari jilizeni. Kwa hiyo makari umtakao kuja hapa, ikiwa hulii kwa hiari, basi jilize. Tumefahamiana?
Kwa sababu innal qur'ana nazala bihuznin fa idha qara'tumuhu fabku, Qur'ani imeshuka kwa huzuni, mnapoisoma Qur'ani lieni. Fa illam tabku fatabaku, na kama hamtolia kwa hiari basi jilizeni. Lakini itakuwa nimewafanyieni dhulma, sijawafanyia haki kama sitomalizia kwa hili lifuatalo. Ndugu zanguni katika imani, kila amali tunayoifanya hii, basi tujue kwa pembeni kuna hasara, hata ikiwa ni njema, kwa pembeni yake kuna hasara. Tujitahidini sana tunapoisoma Qur'ani tuwe na ikhlasi, kwa maana tunawahusieni wasomaji Qur'ani kuzidisha ikhlasi. Hatuwezi tukamhukumu mtu kwa alivyofanya, kwa alivyosoma, hana ikhlasi. Ni kosa kubwa sana hili, kumtafuta undani, undani mwanadamu mwenzako, hasa Muislamu mwenzako. Lakini tunahusiana kwamba tuisome Qur'ani, lakini ikhlasi iwe ndiyo kitu cha kwanza, kwa sababu siku ya Kiyama kuna watu watatu hao watawashiwa moto mwanzo kabisa. Mmojawapo ni msomaji Qur'ani aliyesoma Qur'ani na huku anaonyesha, yani kakusudia apate thawabu, lakini na watu wamsifusifu kidogo, anatega sikio. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zanguni katika imani, tuisome Qur'ani kwa sauti nzuri, wala asirudi nyuma mtu, lakini ajitahidi ikhlas, kwa sababu bila ikhlasi tutakwenda siku ya Kiyama tuyadai yale tuliyoyafanya, tumdai Mungu, mbona hatuyaoni? Basi atatuelekeza kwengine kwamba wale mliowafanyia kawaambieni wamlipeni, mimi ni tajiri wa matajiri, sitaki mshirika. Na ukitaka kujijua mwenyewe, mimi ninaonyesha kwa amali hii ninayoifanya, zingatia vitu vitatu, kwa sababu mtu mwenye kuonyesha amali zake ili watu wamsifu ana dalili tatu. Yuhibbu mahmadata nasi, hupenda sifa za watu, kama hasifiwi hafanyi amali ile. Lakini yanshutu, anakuwa mchangamfu sana, idha kana ma'annasi, anapokuwa yuko pamoja na watu. Lakini tatu, wayaksulu idha kana wahadahu, anakuwa ni mvivu, hasomi Qur'ani anapokuwepo peke yake. Kwa hiyo tusije tukaenda huko, hii kuisoma Qur'ani tuwe tunaisoma tukiwepo pamoja hivi tunaisoma, lakini na hata tukiwa mmoja mmoja, ifanye Qur'ani ni rafiki kwako, inshallah Mungu atakufanya rafiki kwa upande wake. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, tutaweka hapa. Bila shaka nimerefusha muda, lakini nadhani utakuwa ndio ambao unazisogeza hizi amali zetu mbele na kuwa zikiwa hali ya salama, kuliko pale ambapo tutaondoka tukawa tumefaidika upande mmoja na tukawa hatujafaidika upande mwingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuyachukueni vizuri haya, inshallah tutafika salama usalmini na tutaonana kama hivi, mfano wa hivi peponi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.